Operations at the Naivasha sewage treatment plant have been disrupted after hippos invaded one of their ponds. A female hippo and her calf have been camping in the pond for the past 3 weeks. Several people have recently been reported to be nursing injuries from attacks by hippos, which have sought refuge in the murky waters. Last night, a middle-aged man was left nursing a broken arm after the hippo attacked him on his way home. Eliud Mathenge, a worker at the treatment plant, says that it has been impossible for them to access the pond due to the fear of attacks. They are now urging KWS officers to move the animals as soon as possible.
Ilikuja moja ikiwa mjamzito, then after some time ikazaa, so saizi ziko mbili, moja mama yao na mtoto wake sasa.
Ilikuwa jana jioni ndio tulipata habari ya kuwa kuna kijana mmoja alikuwa na baiskeli iliweza kumuuma mkono, na huyo kijana saizi ako hospitali. So tulikuwa tunaomba KWS waweze kuingilia kati, at least hata waweze kuwa hiyo kiboko, ndio hata sisi tuweze kufanya kazi yetu, juu imetuzuia hiyo bonde yenye iko hatuwezi kufanya hapo kazi.